Mchome anarudia yale yale, anarudia yale yale ambayo tushamkataza sisi kwamba Mchome aache mambo ya kusema Simba vibaya. Leo haiwezekani mpaka mchezaji kaumia, Chama kaumia, yeye anasherekea, alafu unasema ni shabiki wa Simba. Ndio maana washabiki wa Simba wanamtoa kwamba sio shabiki wa Simba. Haiwezekani leo mchezaji aumie alafu wewe unasherekea. Sasa wale wa Yanga wangesherekea sasa. Sasa yeye ni Simba, anajiita Simba, lakini yeye ndo anasherekea kwamba afadhali Chama kaumia. Chama, mimi sijajua Mchome anatutaka nini sisi? Mchome anatutafuta nini? Mchome anatutaka nini? Mimi narudia tena, nyinyi mnaoniangalia. Mchome anatutaka nini sisi? Mbona sisi tunamkataa lakini bado anatufuatilia? Mchezaji wetu kaumia, kwa nini anapenda kumfuatilia kwa nini? Sasa Mchome mimi sijajua kitu gani. Polisi tushampeleka, lakini bado. Umeona bana? Bado akomi. Lakini bado anaendelea kutufuatilia. Anatutafuta nini Mchome? Tumchome tumfanyeje? Au nimfungie siku 7?
Umfungie siku 7?
Nimfungie siku 7. Mchome au nikufungie? Mwenyewe anajua nimfungie siku 7. Nikufungie siku 7. Haiwezekani binadamu mwenzako anaumia unafurahi. Hata Yanga yenyewe hajawahi kufanya hilo tukio. Kwamba mchezaji fulani kaumia, Yanga wakashangilia. Ila wewe unashangilia unaonekana hapo kwa kifua wazi. Mimi narudia tena. Mchome nitakuja kukufungia ujue. Mchome nitakuja kukufungia, nikufungie Mungu mwenyewe aamue. Haiwezekani wana Simba unakuja kama unawaumiza, alafu unajiita shabiki wa Simba. Afadhali ingefanya mtu wa Yanga. Na Yanga hawezi kufanya mambo kama hayo. Watu wa Yanga wana uweledi. Kwa nini wewe unaonekana kituko? Unajifanya mtu wa Simba, alafu mwisho wa siku unaumia binadamu mwenzako kuumia. Yaani unafurahi na unasherekea. Haya Chama kaumia, wewe unaona raha gani? Kwa hiyo Mchome na ukanya mara ya kwanza, nimeukanya mara ya kwanza, mara ya pili, hii mara ya tatu. Na watu wanasema eti Mchome mimi naongea naye. Na safari hii mimi nawaambia hivi, Mchome nitakuja kukufungia na hutaamini yatakao kukuta mbele yako. Na utapata laana tu. Mimi nakwambia. Haiwezekani kwa sababu nimeona sasa hivi tukipeleka polisi unarudi. Tukifanya hivyo unarudi. Safari hii tunaenda kukufungia ili Mungu mwenyewe ataamua.
Mungu ataamua.
Mungu nakwambia hivi, jana mimi roho imeniuma sana. Huwezi kufurahia mabaya ya binadamu mwenzako. Huo sio mpira sasa. Haiwezekani mpira mwenzako akiumia eti unafurahi. Imefikia uhasama kiasi hicho, anatengeneza chuki, anaweka taharuki na watu wanamwangalia tu. Kwa sababu anatengeneza chuki, anatengeneza taharuki mbele ya washabiki wa Simba. Haiwezekani mwenzako kaumia afu unasherehekea, maana yake nini? Sasa mimi nasema hivi, tutajua jinsi ya kufanya. Mimi nitaomba, alafu tuone itakuwa vipi. Wasa ananichukulia poa, anachukua mchungaji wa kawaida, mimi nitaomba alafu tuone jinsi itakavyokuwa. Wananichukulia mchungaji mimi wa kawaida na kwa sababu wanaona kwenye mpira, mimi nitafunga nione kitakachomkuta.
Hilo ni onyo kwa Mchome.
Nasema nimetoa onyo sana, nachoka. Polisi ashapelekwa lakini bado haibadiliki. Sio umeona? Acha kuvaa jezi za Simba, hataki. Juzi yuko kifua wazi anashangilia kuumia.
Leo hiyo.
Leo kuumia kwa mchezaji, binadamu kuumia unafurahi. Maana yake anatengeneza chuki na taharuki. Hili swala kwa kweli sio la kufumbia macho. Mchome lazima, ni lazima. Narudia tena, ni lazima mimi nitafunga.
Upande wa Simba kupata alama tatu kukaa kileleni ndani ya masaa 24. Ikaziwa gumzo kweli kweli baada ya hapo jana Young Africans kuja na kutibulia mbali kilele cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kumfunga Namungo kwa mabao 3-1. Umewaona Young Africans?
Yanga Afrika kuna kitu ambacho watu hawajajua. Na hicho kitawatesa wengi sana. Mimi narudia tena, Simba ndio bingwa.
Ha?
Simba ndio bingwa. Mimi kama nilivyokueleza mwanzoni, Simba ndio bingwa wa NBC mwaka huu.
Simba ndio bingwa?
Wa NBC mwaka huu.
Kwa nini unasema Simba ndio bingwa?
Mimi na vigezo vyangu vya kutosha.
Ndio.
Ili kwanza uwe bingwa nchi hii, lazima mmoja wapo umfunge kati ya watu wawili.
Ili uwe bingwa wa NBC Premier League,
lazima kati ya Simba amfunge Yanga au Yanga amfunge Simba.
Sasa wote hawajafungana.
Nyie mnahesabu NBC.
Kwa nini umeniambiaje?
Hiyo? Sisi msiangalie mambo ya NBC tu.
Wewe umeniambiaje ili uwe bingwa wa NBC?
Simba na Yanga wakikutana hata kwenye mashindano yoyote, ukimfunga mwenzake, wale kama watu sio wamechanjiwa, sio wamefanya nini. Ukimfunga mmoja wapo, mmoja anachukua ubingwa. Sasa hivi ni vigumu sana watu kuelewa kwamba Simba ni bingwa, kwa sababu watu binadamu ana tabia mpaka aone mwishoni. Sisi tulisema Yanga bingwa, Yanga ikiwa anaongoza pointi na, Simba bingwa, Yanga ikiwa anaongoza pointi 8. Leo zimebaki ngapi?
Leo zimebaki mbili.
Zimebaki mbili. Kama zimebaki mbili na michezo imebaki mingapi? Michezo karibu mitano. Simba ni bingwa.
Simba Ila yuko nafasi ya
bingwa. Sasa tunataka hivi hivi Yanga waendelee kuamini kwamba wao ni mabingwa, afu waje waumie zaidi dakika za mwisho.
Yanga waendelee kuamini?
Afu waje waumie dakika za mwisho. Kwa sababu inavyokuwa unasema anayefurahi ni yule mtu wa mwisho kuliko aliyeanza. Sisi tutafurahi sana dakika ya mwisho. Na wana Simba washaanza kuingia unyonge. Waziingia unyonge, sisi ndio tutafurahi kama tumekubaliana.
Tutasherekea ubingwa wiki nzima kwa sababu tumeukosa miaka 4 iliyopita. Umeona, tutasherekea wiki nzima ubingwa wetu. Kwa kuanzia tunaanza na ubingwa wa kesho wa wanawake. Unajua watu wanasahau Simba bingwa wa wanawake wa ligi kuu ya wanawake Tanzania, Simba bingwa.
Sawa.
Kwa hiyo kaka zao nao watakuja kuwa mabingwa. Sasa wana Simba wameingia unyonge eti kwa sababu Okello anafunga magoli. Okello angalia anamfunga nani?
Umemzungumzia Allan Okello Starboy. Wengi wanamfananisha na Clatous Chota Chama, ila jana ameendelea kudhihirisha ukubwa wake na kuonesha kwamba mimi ni special na fantastic magician.
Okello ni kama wachezaji wa Namungo waliochangamka.
Okello
Ni kama wachezaji wa Namungo waliochangamka. Ni mchezaji wa kawaida mno.
magoli 11 mchungaji.
Kupambwa, kufunga magoli 10. Mbona Faisal ana magoli 14? Si umeelewa? Yaani wanampamba wana Yanga kama anaonekana jamani bonge la striker. Sasa angefunga Simba basi bonge la striker. Sio umekutana nao? Sasa angefunga Simba. Tukisema kweli naam huyu striker huyu. Yule ni mchezaji wa hadhi ya kina Namungo, hadhi ya kina TRA, ndio hadhi yao. Ndio utamsifia. Huyu hana tofauti kama wale wachezaji wengine waliopita ambao walikuwa ni wachezaji bora wa ligi kuu, wakina Mpole. Hana tofauti. Ambao ukimpa mechi kubwa hawezi kuperform. Kwa hiyo leo unavyoniambia eti Okello ni mchezaji mkubwa kwa timu gani? Na timu gani anazifunga? Ili uje useme kwamba Okello ni bonge la striker.
Namba zinaongea na namba nyingi kumlidi Clatous Chota Chama.
Namba zake, mchezaji ambaye tunaweza kusema kwamba ana performance kubwa na tunaweza kusema naam huyu mtu anataka kufunga ni Faisal. Ana magoli 14 na anaongoza ligi kwa magoli. Sasa utamsifiaje mtu ambaye ni second bila kumsifia ambaye ni first? Umewahi kuona wapi? Ila Yanga wao wana propaganda zao hizo. Na wana Simba bahati mbaya wanaingiaga unyonge kweli kweli. Unyonge wanaingia vizuri tu. Kama jana wanampamba, hatutaje kuona striker kama huyu. Basi wana Simba wanakaa wanyonge. Yanga bingwa wanaingia wanyonge.
Namba si
Hawaangalii kwamba kuna mchezaji ambaye CNN wamemposti wako naye mle mle Simba. Wanasahau kwamba kuna mtu anaitwa Libasse. Wanasahau kuna mtu anaitwa Olura. Wanasahau kuna mtu anaitwa Mpanzu. Hawasemi. Wana Simba wanaingia unyonge eti kwa sababu Okello anafunga magoli. Anamfunga nani? Na ubingwa bado mpaka tuone dakika ya mwisho. Kwanza cha kwanza kabisa, Simba hana cha kupoteza.
Simba msimu huu
Hana cha kupoteza. Kipi cha kupoteza?
hapo ukiwa unamaanisha nini hapo?
Na maana kusema hivi, Simba akiwa bingwa ndio itakuwa story ya Afrika nzima.
Simba akiwa bingwa msimu huu
Itakuwa story ya Afrika nzima. Yanga akifungwa itakuwa ni patatokea tatizo kubwa, hasa hawa vijana waliokuja kipindi cha engineer. Kwa sababu kuna vijana wamekuja kipindi cha engineer hao.
kuna vijana wa engineer.
Kuna vijana wameingia hii miaka miwili mitatu, basi wanafikiri kwamba Yanga haitafungwa na ubingwa hawezi kuchukua. Yaani itaendelea kuchukua ubingwa. Hao vijana ndio wanaosumbua kwenye mitandao, hao vijana hao. Hawajawahi kuikuta Yanga ikiaso. Hawajawahi kukumbuka kwamba Yanga imekaa miaka 4 bila ubingwa. Hao ndio wanaosumbua kwenye mitandao. Yaani wao wamekuja kipindi cha neema. Hawajawahi kuonja kipindi cha ziki. Basi hao ndio wanasumbua kweli kweli. Na wana Simba wanaingia unyonge. Sisi wazoefu tunawaambia hivi, Simba ni bingwa wa NBC. Mpira mpaka tuone mechi zote zimeisha ndio tutasema Yanga bingwa.
Nyinyi mnaamini ya kwamba katika mechi ambazo zimesalia mechi tano, mnaamini ya kwamba Simba zote anakwenda kupata matokeo?
Simba wa kutusumbua ilikuwa ni wajuzi. Huyu ambaye ndo alimfunga Yanga huyu.
Dodoma
Na sisi tukaja tukamfunga. Huyu aliyemfunga Yanga ndio tulikuwa tunamuona anaweza katusumbua. Bahati nzuri naye akaila kichapo. Waliobaki wote hawa Simba mechi zake za kwanza mteremko. Sasa tahadhari Yanga Afrika wasio kabadilisha maneno. Waendelee hivi hivi Yanga bingwa. Hivyo sio kubadilisha maneno. Hivi hivi waendelee nayo. Kwa sababu atakutana na Faisal ambaye kila mechi sasa hivi anafunga.
Young Africans watakutana?
Na Faisal ambaye kila mechi anascore magoli. Hiyo moja. Pili watakutana na TRA. Tatu watakutana na Mashujaa. Tena hiyo away hiyo. Alafu niambie Yanga bingwa. Yanga bingwa anachukua vipi?
Kwa hiyo nyinyi hamuoni dalili za Young Africans kupakua bingwa msimu huu kwa mechi ambazo zimesalia?
Nakwambia hivi dalili za Yanga. Nakwambia hivi Yanga simpi zamana. Kama alikuwa na pointi 8, leo ana 2, utampeje zamana mtu wa design hiyo? Kwamba awe bingwa. Alikuwa na pointi 8 juu. Ambazo pointi 8 alikuwa anasema tukakubali sisi kwamba Yanga bingwa.
Nyinyi mlikubali.
Sasa tukaona anafungwa, anatoa sare, anafungwa, anatoa sare. Sasa leo uje uniambie Yanga bingwa? Wapi na wapi? Alafu watu wa Yanga waache tabia kusema Okello ni mchezaji star. Si star bado. Hajamachua bado yule. Amemachua kwa timu gani alizocheza nazo? Basi kila saa Okello, Okello. Na kuna watu wa Simba wanaingia kingi wakiwaambia Yanga eti Okello mbonge la mchezaji. Mchezaji wa kawaida sana. Ni level ya wachezaji akina Namungo waliochangamka. Ni mchezaji wa kawaida kabisa kabisa.
Allan Okello
Kwanza afungi magoli ambayo fantastic. Umeona bana? Hafungi magoli ya kimataifa. Wewe utasemaje kwa mchezaji mkubwa huyo? Wana ukubwa gani?
lakini wamefunga watu zaidi ya Clatous Chota.
Goli la Chama limesababisha amani mpaka leo ndani ya Yanga isiwepo.
Goli la Clatous Chota Chama.
Si mwanadada tu kamuonyesha Rio akamwambia hivi basi Yanga wakaja juu. Haiwezekani, haiwezekani. Basi ile goli linawauma. Na ile goli ingekuwa wamelipata Yanga, wangeweka mabango nchi nzima.
Awali walizungumza kwenye uhalisia ambao.
Lakini sisi watu wa mpira, Simba ni timu kubwa barani Afrika. Niulize mimi ambaye natembea, ndio utajua kwamba Simba timu kubwa. Ingia Egypt tu, unatokea wapi? Watakwambia. Egypt ukiona unatokea wapi? Unatokea Simba inakotokea, unaambia natokea Tanzania, kwambia from Tanzania, Simba Sports Club, wakwambia timu nyingine. Nenda Morocco, wanakwambia Simba. Nenda Libya, wanakwambia Simba. Sasa Yanga yeye anajivunia labda akiwa hapa anacheza kina Namungo. Basi washabiki basi wanavyosifia hiyo Yanga. Yanga nzuri, Yanga nzuri. Yanga ana uzuri gani? Sasa tufunga muungano, sisi tumekutana naye tumemfunga Yanga. Au Yanga hajafungwa na Simba safari hii? Yaani katika timu ambayo imefungwa na Simba mwaka huu ni Yanga. Tumetoa sare mara ya kwanza, mara ya pili na tumemfunga Yanga Afrika. Mbona mzungumzi hilo kwamba Yanga amefungwa na Simba?
Bwana, tuzungumzie hili hapa. Vedastus amechaguliwa kuwa miongoni mwa wachezaji wa kwenda kulitumikia taifa kwenye michuano hii ya FIFA Break, ambapo hapa tunakwenda kupumzika kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Michezo takriban mitano, kocha Steven Barker amemwamini, Miguel Gamondi amemwamini na kumwita kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Kwanza wasifu wa kocha Steven Barker, wasifu wake alivyokuwa Stellenbosch. Pale aliletoa wachezaji wa kawaida lakini timu alipeleka nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika. Kaja Simba akaletewa majembe na kuna vipaji Simba kaviendeleza. Kuna mchezaji anaitwa Suya ya Mbegu, sio anaitwa Mbegu. Alafu kuna huyo beki uliyemsema anaitwa Venado, ameitwa mpaka national team ya taifa. Kuna Duchu kawatengeneza yeye ndani ya Simba Sports Club. Huu tukimpa muda ndo kocha ambaye mimi na wasiwasi. Tukienda kwenye klabu bingwa hatuwezi kurudi naye.
Huyu ndo kocha ambaye mnaamini.
Tukienda klabu bingwa sidhani kama tunaweza kurudi naye. Kwa sababu mambo ambayo anaonyesha vitu vikubwa ndani. Unajua wana Simba sasa hivi wanafurahi kwenda uwanjani. Ndio maana ukuta mechi za Simba zinajaa watu. Unajua kwa nini zinajaa watu? Watu wanaenda kupata burudani. Wewe angalia mechi za Yanga. Yanga sana shinda lakini haina mvuto. Hata wana Yanga wenyewe kwenda kuiangalia hawaendi, hawajazi viwanja kama Simba anavyoenda kuangalia mechi zake. Maana yake nini? Kuna burudani watu wanaiona kutoka kwa kocha wa Simba. Jinsi mpira watu wanavyocheza. Utafurahi tu. Lazima utafurahi tu.
Leo nikikuuliza burudani inapatikana Young Africans ama Simba Sports Club?
Simba Sports Club ambao uwanja wanajaza, uliza kwa nini Yanga waende uwanjani? Ndio vitu vya kuuliza kwa nini hawajazani. Na wameenda kulalamika shida nini? Mbona Yanga inashinda, mbona mji uwanjani? Performance ya Yanga hairidhishi.
Na kwa misimu kadhaa nyuma Young Africans ilikuwa inaridhisha.
Ilikuwa inaridhisha hii miaka minne Yanga ilikuwa inafanya vizuri. Hivi wewe nikwambie. Klasi ile Yanga haitajirudia tena na haitakuja kutokea. Yanga ya Mayele, Yanga ya Ziki, Yanga ya Ucho, Yanga ya Musonda.
Mlikuwa mnaumia kumbe.
Tumefunga goli moja tunashangilia. Wewe unasema hivyo? Acha Yanga, kuna huyu nani huyu ambaye ni ameumia mguu anaitwa nani? Anaitwa nani wa Yanga huyu? Mzinze. Anaingizwa kipindi cha pili. Gamondi anafanya hivi tu. Simba anakufa goli 3, goli 2. Ile ndio kwa Yanga Afrika. Yanga Afrika sasa hivi tia maji inabebwa na ukubwa. Sasa wanataka wamtengeneze Okello, aonekane Okello mbonge la striker. Ni mchezaji wa aina gani? Okello ni mchezaji aina ya kina Namungo. Bado narudia tena. Sio klasi kama leo kina Chama, Mpanzu, wakina Libasse. Hii ni klasi kubwa. Ndio hii itaweza kusumbua mwaka kesho, hii miaka miwili inayokuja. Simba atachukua Simba ubingwa back to back kutokana na timu jinsi tulivyo, Simba jinsi ilivyoimarika. Watu wataalamu watanielewa. Kwa Simba jinsi ilivyoimarika. Kumbuka tulikuwa tunafungwa na Yanga mechi 6 mfululizo. Sasa hivi tumetoa sare. Yanga tumeifunga, tumetoa tena sare. Ina maana tumeimarika. Kama tumeimarika tunaelekea kuwa Simba inaelekea kuwa timu kubwa tena kama ile kina Boko kipindi kile. Ndio Simba ambayo inatengenezwa safari hii. Kwa hiyo ubingwa mwaka huu, bingwa ni Simba Sports Club. Tena mimi nasema tangazo tangazo. Bingwa mwaka huu ni Simba. Sasa ngoja walewe na hii ya kusema Okello Okello, dakika ya mwisho Simba hajachukua ubingwa. Maana Yanga akipigwa mechi moja tu nda Simba anatangaza ubingwa. Kama yeye Arsenal na nani?
Arsenal na City.
Na City. Ndio itakayo kutokea safari hii.
Shukrani sana ndugu.
Na Mungu aibariki Simba Sports Club. Mungu abariki benchi la ufundi la Simba. Mungu abariki washabiki wa Simba pamoja na viongozi wa Simba Sports Club. Mwaka huu ni mwaka wa ushindi, mwaka huu ni mwaka ambao Simba anaenda kuchukua ubingwa wa NBC. Hiyo unataka hutaki, Simba bingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.